Kufuatia mauaji ya kikatili yaliyofanyika mkoani Dodoma na kusababisha vifo vya watu watatu, ndugu pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma wanaeleza kinagaubaga kuhusiana na vifo vya watu hawa.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yoyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Kama ni vitendo vya ugaidi na mauaji vinavyoendelea, kwa kweli mimi nalaani vikali sana. Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu.
Ikabidi na mimi nijipenyeze mpaka dirishani, nilivyofungua ndo nikakutana na mwili wa mdogo wangu kwa anatoka damu. Ana miaka 19 huko kama ana miezi mitano minne mpaka sasa hivi napigia ndugu bado hawataki, wanataka mwili usafirishwe, wanataka mwili usafirishwe, na wanayesema asafirishe pia naye ana tatizo.
Nimesikitishwa sana sana na tukio hili ambalo linaendelea katika jamii. Kumekuwa na matukio kama haya mara kadhaa tumekuwa tukisikia. Kwa kweli nimeumizwa sana na tukio hili. Kama kiongozi wa dini, mimi nianze kuishauri serikali. Naomba kuishauri serikali kwamba serikali naomba iwe makini inaposikia malalamiko ya wananchi wanaolalamika kwamba kuna matukio kama haya mabaya yanaendelea katika jamii.
Kwa kweli tumeachiwa mtoto wa chekechea, ni mdogo sana, ambaye ninaye sasa nyumbani na anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Kisaikolojia tumemwambia wanakuja, wapo, usijali. Na jana wakati tuko kwenye defender alisema naomba mamangu apone, hao waliomchinja dada Mungu awalaani. Aliongea hivyo.
Hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Masonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma, kama ilivyo utamaduni wao, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Hii ni Mafie Online TV, endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa habari zaidi.